Sababu mojawapo ya kibiolojia inayoleta magonjwa ni kwamba kuna viumbe wanaitwa bacteria au kuna viumbe wanaitwa virus. Mtu akiwa mgonjwa, ugonjwa wako unaweza kuwa ni viral disease au bacterial disease. Mtu anaweza kusema ni mgonjwa kwa sababu hizo mbalimbali. Lakini kuna sababu halisi za magonjwa katika Biblia. Kwa nini nimeita magonjwa ya kichawi? Nimeita magonjwa ya kichawi kwa sababu lolote la kichawi ndiyo hilo hilo la kijini, ndiyo hilo hilo la kipepo, ndiyo hilo hilo la kishetani. Kwa mfano, ukisoma katika Biblia Mathayo sura ya 4 na mstari wa 24. Nalenga sasa kuwaombea watu walio wagonjwa na wenye dhiki na wenye tabu, ili sasa kila mtu atoke kwenye tabu yake. Hata yule mtu uliyekuja hapa mara yako ya kwanza kwa ajili ya mambo fulani, basi na wewe tegemea uzima, Mungu akuponye uwe na uzima. Kwa kawaida wakati mwingine Mungu anaweza kusababisha tatizo ili akufanye ukutane na mtu fulani fulani. Leo iwe siku yako ambayo Mungu ameisababisha uwe hapa ili Mungu akusaidie kwenye dhiki yako ya muda mrefu. Hebu sema amen. Nitasoma Mathayo sura ya 4 na mstari wa 24. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa, na wote akawapoza wakaponya. Tunaona hapa Yesu aliletewa watu waliokuwa wameshikwa na maradhi, wana mateso, wana mapepo na wenye kifafa, akawaponya. Tunaanza kuona kumbe Mungu mapenzi yake ni haya matatizo, wenye mateso, waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na wenye pepo, Mungu akawaponya. Tunaanza kuona kwamba mapepo yana uhusiano na magonjwa, ama magonjwa ya moyo, ama magonjwa ya figo, ama balaa, ama laana, ama mikosi. Mapepo ni mashetani, ni mashaitani. Mashetani wanaweza kuwa aina kadha wa kadha. Kuna mashetani kama unavyojua wanaitwa mapepo ambao ni kimsingi ni kama upepo. Kuna mashetani wanaoitwa majini, na kuna mashetani wanaitwa miungu, na kuna mashetani wanaitwa majoka. Hawa wote ni mashetani. Lakini Mathayo sura ya 17 mstari wa 5, nataka lecture yangu iende vizuri ili mtu aliye mgonjwa apate nafasi ya kuwa mzima. Mathayo 17 mstari wa 15. Matthew chapter 17 and verse 15. Nasoma kwa jina la Yesu. Imeandikwa, Bwana umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, na mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Unaona, anasema Bwana umrehemu mwanangu. Hebu sema Bwana umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Unaona, ana kifafa. Unaona, huyu mtu alikuwa na kifafa. Ni kijana anapelekwa kwa Yesu, anamwambia Bwana umrehemu mwanangu, ana kifafa na kuteswa vibaya. Kifafa maana yake anakuwa anaanguka chini, anasaga meno, anatoa mapofu na amekonda. Pepo mchafu akamtia kifafa. Yule pepo mchafu akamtia kifafa. Hebu sema pepo mchafu akamtia kifafa. Unaona, yule pepo mchafu akamtia kifafa. Tunaona kumbe mapepo yanaweza kutia mtu nini? Kifafa. Mashetani, majini yanaweza kutia mtu kifafa, yanaweza kutia mtu kansa, yanaweza kutia mtu laana, yanaweza kutia mtu mikosi, yanaweza kutia mtu balaa, mapepo. Yule pepo akamtia kifafa. Kumbe mashetani yanaweza kutumwa na mtu, yakaambiwa nenda ukaingie kwa dada fulani, umwekee kifafa, umwekee balaa, umwekee laana au umwekee ugonjwa fulani. Kwa kuna watu unaweza kuwaona wametiwa kifafa na mapepo. Kuna namna ya kichawi ambayo mashetani wanaweza wakamtia mtu kifafa. Na maneno haya ukiangalia kwenye Marko sura ya 9 na mstari wa 20, tunaanza kuona kumbe unaweza kumwona mtu ana kifafa, ana ugonjwa wa moyo, ana balaa, ana mikosi, huwa anaanza biashara na kushindwa, huwa anatunga mimba zinaharibika, huwa anakataliwa na watu, lakini kumbe mtu huyu ametiwa na mashetani. Na mashetani hawa wanaweza kutumwa na mtu wakaenda mpaka mahali wakamtia mtu. Mmenielewa jamani, eh? Wanaweza kumtia mtu. Unaona Marko sura ya 9 na mstari wa 20. Hizi ni fact. Wakamleta kwake. Hata alipomwona mara yule pepo akamtia kifafa. Hebu sema mara yule pepo akamtia kifafa. Hebu sema pepo akamtia kifafa. Yule pepo alimtia kifafa. Hebu Kama una kalamu pigia neno hilo neno, yule pepo alimtia kifafa. Ni kijana huyu, binadamu kabisa, ametiwa kifafa, ametiwa laana, ametiwa ugonjwa wa moyo, ametiwa woga, ametiwa roho ya kukataliwa, anatiwa na shetani. Sasa shetani anawatiaje watu? Kuna watu wanaweza kutuma pepo kwako. Kuna mtu ambaye hakupendi kwa sababu maalum. Duniani humu kuna watu wanaokupenda na wasiokupenda. Kwa kadiri unavyokuwa sana, you make so many enemies and you make so many friends. Na mtu mmoja akaniuliza siku moja hapa, akauliza hapa, Baba Gwajima, kwa nini wewe unapotembea una watu wanakulinda na kukusaidia wakati wewe ni mtumishi wa Mungu? Nikamwambia wewe ndio zuzu kabisa. Nikamwambia wewe ndio zuzu kabisa. Humuoni baba mtakatifu. Baba mtakatifu, yani papa ambaye anaitwa Baba Mtakatifu akiwa anatembea hapa, gari lake ni bullet proof. Gari lake lina vioo, alafu yuko ndani, alafu huku vioo ni bullet proof. Nikamwambia kama Baba Mtakatifu ambaye ndiye Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu Papa, gari yake ni bullet proof, inakuuma nini wewe watu kunisaidia wako karibu na mimi? Si ni wivu tu? Wewe Baba Mtakatifu gari lake ina bullet, na kwangu hata halina bullet proof, Baba Mtakatifu. Nikamwambia, nikaona mdomo wake umeenda upande. Unaona, akamtia kifafa. Hebu sema yule pepo akamtia kifafa. Rudia tena, yule pepo akamtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa, akitokwa na pofu. Unaona, pepo akamtia kifafa. Matokeo ya yule pepo kumtia kifafa, yule mtu akaanguka chini, akagaagaa, akitokwa na pofu. Kumbe kazi ya pepo unaweza kuwa unaangushwa chini. Unashangaa tu ukiwa mahali fulani unasikia kizunguzungu, unaanguka chini. Kumbe kazi ya pepo, unashangaa unatoka mapovu mdomoni. Unashangaa kuna mate hayaishi mdomoni. Unakuwa kila wakati na kitambaa unajipangusa pangusa, yanatokea tena, unajipangusa pangusa. Ndio maana unaweza ukamkuta mtu ana harufu mdomoni. Ukimkaribia hata kama apige mswaki namna gani, utafikiri hajapiga mswaki, lakini ana harufu mdomoni. Mapepo haya unaweza ukatumiwa pepo na mtu asiyekupenda. Mapepo wanakuingia halafu unakuwa unatoa harufu fulani. Mimi kwa kipawa cha Roho Mtakatifu ni rahisi kumjua mtu aliye na pepo. Nikimkaribia hivi nitasikia harufu fulani inatoka kwake. Sio kwamba hajaoga, mapepo wana harufu fulani. Asili ya pepo ni uchafu, ndio maana anaitwa pepo mchafu. Hebu sema pepo mchafu. Unaona, ndio asili yake. Unaona, pepo akamtia kifafa. Baada ya pepo kumtia kifafa, akaanguka chini, akaanza kugaragara, akatokwa na povu. Unaona, unaweza ukamwona mtu ana mapovu tu mdomoni, mtu ana mate mdomoni anatoka, yani mtu yuko shabi, sio kwa sababu yeye anataka. Hii inatokea, mtu anaweza kutumia hayo mashetani, akayaelekeza mashetani, akayaambia ingieni kwake, mkiingia kwake awe anaanguka. Kuna mashetani mengine ya woga, ingieni kwake awe mwoga kufanya maamuzi, ingieni kwake awe mtu wa kusitasita, ingieni kwake aonewe, hata kama akionewa namna gani hana uwezo wa kufanya maamuzi. Unamkuta mtu anapigwa hovyo, unamkuta mtu ananyanyaswa hovyo, limetulia tu kama zezeta, kumbe amepagawa, ametumiwa mashetani. Kwa tunaona mashetani yanaweza yakatumwa kwa mtu yakamtia kifafa. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo kila ugonjwa wa kishetani au kichawi hauna nguvu juu yangu. Kwa jina la Yesu, hauna nguvu juu yangu. Marko 9 mstari wa 26. Hebu angalia na kuonyesha magonjwa ya kichawi. Marko 9 mstari wa 26. Akalia akamtia kifafa sana. Akalia, akalia. Ule mstari wa 26, 9:26. Akalia akamtia kifafa sana. Sana. Unaona, akalia akamtia kifafa sana. Hebu sema sana. Unaona, unaweza ukatiwa balaa sana. Unaweza ukatiwa mikosi sana. Unaweza ukawekewa kutokuolewa sana. Unaweza ukawekewa kutokupenda sana, lakini bila wewe kujua. Kuna maisha unaanza kujiuliza, mbona nina ndugu wengi wenye uwezo wa kunisaidia hawawezi wakanisaidia? Mbona nina kaka, mbona nina dada, mbona nina baba, lakini hawawezi wakanisaidia? Kumbe umetiwa sana roho ya kufanya ukataliwe na watu. Alikataliwa na watu.
Kuna mashetani yanatumwa kabisa, yanakaa ndani mwako. Mtu yote akikusogelea anajisikia tu, mlifahamiana naye mwezi mmoja, baadaye anasema sitaki tena. Mlianza mahusiano kwa lengo la kuishia ndoa, alafu baadaye bila sababu, hujakosea chochote, mtu anakata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu yako mashetani yanaweza yakakutia kukataliwa sana, ukawa mtu wa kukataliwa na ukawa kama umekufa. Utaona ule mstari Luka sura ya 20, Luka sura ya 9. Naendelea na magonjwa ya kichawi. Luka sura ya 9. Luka sura ya 9 42. Naongea kwa habari ya magonjwa ya kichawi. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa ujasiri, kwa jina la Yesu. Ugonjwa wowote wa kichawi au kishirikina ulioelekezwa kwenye ukoo wangu hauna nafasi leo kwa jina la Yesu. Luka 9:42. Alipokuwa katika kumwendea, pepo akambwaga chini. Pepo hubwaga. Mwambie mwenzako, pepo hubwaga. Unaona, pepo anabwaga chini. Pepo anaweza akatumwa pepo abwage chini mahusiano. Ukashangaa mahusiano yalikuwa mazuri yanabwagwa chini. Ukashangaa ndoa ilikuwa nzuri inabwagwa chini. Unashangaa biashara ilikuwa nzuri inabwagwa chini. Pepo hubwaga chini. Anaweza kumbwaga chini mtu. Anasema pepo akambwaga chini. Nataka nikwambie jambo moja. Kila anguko la mtu duniani linakuwa lina sababu. Kila anguko la mtu duniani linakuwa lina sababu. Unakumbuka vizuri, kumbuka vizuri Yesu alipokuwa na siku 6, nafikiri 6 au 8, akapelekwa ndani ya hekalu ili atahiriwe. Alipofika hekaluni, katoto kadogo kamebebwa na mamake mkononi. Kulikuwa na mzee mmoja ndani ya hekaluni anaitwa Simeoni. Biblia inasema alikuwa ameonywa na Mungu kwamba hata kufa mpaka amshike Yesu mikononi mwake. Yule mzee alipomwona Yesu akasema maneno haya. Akasema, mtumishi wako na alale kwa amani, maana ameuona wokovu katika Israeli. Alafu akamshika mtoto Yesu mikononi mwake. Akasema hivi, mtoto huyu amewekwa kwa ajili ya kuanguka na kuinuka kwa wengi katika Israeli. Akamshika Yesu kwa miguu, mtoto huyu mkononi mwangu, yeye amekuja duniani ili watu wengine watakavyomtendea watainuka, watakavyomtendea wataanguka. Kuna watu nao wameletwa duniani hivyo hivyo. Utakavyowatendea unapanda juu, utakavyowatendea unashuka chini. Hili ni jambo la kawaida kabisa. Nakumbuka mimi Yesu aliponiponya. Yesu aliponiponya akaniambia, kwa kupigwa kwangu umeponywa. Nitakuwa na wewe siku zote za maisha yako kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Na mtu yeyote hatasimama mbele zako siku zote za maisha yako. Na nimeona ana kwa ana, unaniona mimi ni kijana, nawezaje mimi kijana wa umri huu kukuleta wewe hapa? Isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Biblia inasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake aliitwa Yohana. Unaona, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Ina maana Mungu hutuma watu. Unamwona mtu kabisa anatembea kama watu, anaona kama watu, anazungumza kama watu, analia kama watu, lakini ametumwa na Mungu. Mungu anatuma watu. Mjue aliyetuma kwako kwa ajili ya biashara yako, mjue aliyetuma kwako kwa ajili ya ndoa yako, mjue aliyetuma kwa ajili ya kanisa lako. Kabisa palitokea mtu, ile Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, palitokea mtu ametumwa kwa Mungu. Palitokea mtu ametumwa kwa Mungu. Yaani Mungu mbinguni anatuma mtu, anatuma Dar es Salaam, anatuma Tanzania, ametuma kutoka kwa Mungu. Biblia inasema mtu yule hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie nuru. Yaani yeye sio nuru, lakini ametumwa. Ana ujumbe wa Mungu, ana makusudi kwa nchi, ana makusudi kwa maisha ya watu. Ukimtambua aliyetumwa utapata unachotegemea kupata. Ukimjua aliyetumwa utapata hatima ya maisha yako. Naamuru kwa jina la Yesu, umjue aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa jina la Yesu. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu huwa anatuma watu. I want you to know that and I want you to understand ages by ages Mungu amekuwa akituma watu. Ni watu wa kawaida, wanakula, wanalia, lakini watu wa kawaida. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake anaitwa fulani, ana jina, lakini ana jina. Huyu Yohana alikuwa na jina, huyu Yohana alikuwa na baba anaitwa Zakaria, huyu Yohana alikuwa na mama anaitwa Elizabeth, lakini ametumwa kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza kutuma watu.
Hii ndiyo sababu naona kwa nini mnakuja hapa Ufufuo na Uzima. Kwa nini mnakuja? Mnakuja kwa sababu kuna kitu mlikipata ambacho hamkuwa mmekipata. Kuna majibu ya maswali umeyapata baada ya kuwa na maswali tangu uzaliwe. Ndivyo Mungu anavyofanya watu. Ninaamuru kuanzia leo, aliye na jibu la ndoa upate jibu lako kwa jina la Yesu. Aliye na jibu la biashara upate jibu lako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Na ndio maana kabla, sikiza nikwambie, watu wote unaowaona maskini, matajiri, wamezaliwa kijijini, wana elimu, wasio na elimu, wana kusudi la kuishi na hawafi mpaka kusudi lao litimie. Hata wewe unayenisikiliza hapo hautakufa. Hata kama jeshi likijipanga kupigana na wewe, moyo wako usiogope, hautakufa mpaka makusudi yako yatimie kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaona, akamtia kifafa, akambwaga chini. Hebu sema akambwaga chini. Rudia tena, akambwaga chini. Kumbe kuna magonjwa yanayotokana na uchawi, yanayotokana na ushirikina. Mtu anawekewa ugonjwa ule, baadaye anakuwa mgonjwa kwa namna ya kichawi, kwa namna ya kipepo. Lakini tuangalie, tupige hatua. Tulikuwa tunaangalia uziwi ambao unatokana na mashetani na uchawi. Tuangalie Mathayo sura ya 9 na mstari wa 32. Mathayo sura ya 9 na mstari wa 32. Mathayo sura ya 9 na mstari wa 32, tusome na mstari wa 33. Nasoma kwa jina la Yesu. Hata alipokuwa akitoka, wakamletea mtu bubu mwenye pepo. Hebu sema bubu mwenye pepo. Mstari wa 33, naye pepo alipotolewa, yule bubu alinena. Sema, naye pepo alipotolewa, yule bubu alinena. Aha, huyu mtu alikuwa na matatizo mawili. Alikuwa na bubu na ni kipofu. Pepo alipotolewa, yule bubu akazungumza. Maana yake ni nini? Maana yake ule ububu wake ulikuwa umesababishwa na pepo. Yesu akasema hahangaiki na ububu, anamtoa yule pepo. Unaanza kuona sasa, kumbe mtu unaweza kumkuta huwa anaharibu mimba, lakini kwa sababu amewekewa pepo la kumfanya awe anaharibu mimba. Ukimtoa yule pepo, huyo mtu anapona, anakuwa anazaa. Unaweza ukamkuta mtu ametumiwa mashetani ya kupata na kupoteza. Kuna aina ya mashetani wanaitwa chuma ulete, ambao kazi yao ukipata kitu wanachukua wanaondoka nacho. Kuna mtu ametumiwa mashetani ya kufanya akataliwe na watu, watu hawakutaki. Unajitahidi kuwa mwema lakini watu hawakutaki. Kuna watu ukiongea na mtu mmoja mmoja hapa utapata story za ajabu. Atakwambia unamfahamu fulani, mimi ndio nimemleta mjini, mimi ndio nimemsomesha, lakini amenigeuka. Kuna uwezekano kabisa mtu anatuma mashetani ili mashetani yawe ukuta kati yako wewe na rafiki zako. Narudia tena. Hebu nikupe the practical part of it. Kuna wakati kwa mfano wewe una mume mzuri. Mume mzuri kwa maana zote. Mume mzuri ana bidii ya maendeleo, anapenda mke wake, anapenda familia na anapenda maendeleo. Mume mzuri. Lakini kuna dada mwingine mahali anamtaka huyo mume wako mzuri. Sasa anachofanya huyo dada, anakwenda kwa mganga wa kienyeji. Anamwambia mganga, naomba unitumie jini au joka au pepo kwa lugha ya kibibilia, liende lile pepo likasimame kati ya yeye na mke wake. Sasa linatumwa lile pepo, linaondoka, linakuja linasimama kati ya wewe na mume wako. Unaanza tu wewe bila kujua kumuona mume wako kama hafai tena, kumuona mume wako kama hafai tena, bila kujua kuna kitu katikati. Baadaye unamwacha yule mume. Yule aliyetuma lile pepo anaingia pale, anaolewa. Umeondoka wiki iliyopita, umekuja kurudi, mume wangu nimejirekebisha, nimerudi, unamkuta mtu mwingine anafagia nyumba. Na anayefagia nyumba anajua kabisa kulikuwa na mwenzake wiki mbili zilizopita anafagia nyumba kama mama, nyumba ile ile. Kuna vitu duniani vina uwezo wa kutengenezwa. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa pepo yeyote aliyetumwa kwa watoto wangu au familia yangu au ndoa yangu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa pepo aina yoyote aliyetumwa kwa watoto wangu au familia yangu, kwa jina la Yesu ninakataa. Sasa unaona, akambwaga chini. Huyo alikuwa bubu, Alipotolewa pepo bubu akanena. Ndio maana huu unaniona mimi nikiwa natembea hivi, ninamuona mtu ana laana, lakini nyuma yake naona kuna pepo wa laana. Nikimwambia pepo toka kwa jina la Yesu, laana imeshaondoka. Namuona mtu ana roho ya talaka, nikienda pale namuona, nikifika pale namuona yule pepo, namwambia pepo toka kwa jina la Yesu. Pepo anatoka, ndoa inaanza kuwa vizuri. Namuona mtu ana uvimbe tumboni, lakini yeye hajui ule uvimbe, anafikiri ni biological. Ndio, there are biological problems, but with spiritual sources. If you want to solve the problem, you must destroy the source of the problem. If you are solving the problem without killing the source of the problem, you are pruning the problem. The problem will grow more and more and more. But today, I want to introduce a savior. His name is Jesus Christ. He goes to the source of the problem. He knows where your problem is. He knows your family. He knows your home. He knows your country. He knows your health. He is able to do exceedingly abundantly above all that you can ask and pray, according to the power that works in him. Hallelujah! Right? If you are not happy, I am happy myself. Kama huna furaha, mimi mwenyewe nina furaha. Kwa hiyo lazima uangamize chanzo. Ukiangamiza chanzo, ataki chanzo. Usiataki matawi, unapoteza muda. Ataki chanzo. Mimi vita yangu yote katika maisha yangu huwa napiga chanzo. Ukishughulika na matokeo utahangaika. Huwezi kuua mti wa embe kwa kuvuna maembe. Ukasema nataka kuua mti wa embe na yavuna maembe yote, unapoteza muda. Huwezi kuua mti wa embe, mti wa papai kwa kuamua kuyavuna mapapai, hata kama yakiwa machanga na yavuna, unayapa nafasi ya kutunga watoto wengine. Ukitaka kuua mwembe au mpapai au mkwaju, usichume mikwaju. Ukitaka kuua mpapai au mkwaju, anza kuchimba kuanzia chini. Chimba mizizi yake imeanzia wapi, chimbua mizizi, alafu kija kunyanyua hivi atakuwa ameeleaelea hewani hapo, hakuna mahala pa kwenda. Akishika hapa moto, akishika kule moto, kurudi nyuma moto, unashangaa mtu unanyamaza kimya. Kuna watu wanaitwa, kuna viumbe wanaitwa mashaitani. Kwenye Quran tukufu ina sura maalum inaitwa Suratul Jin au sura ya 72. Inaitwa Suratul Jin, maana yake ni sura ya majini, ambayo majini mle yanaongea. Na kwenye historia ya kitabu cha Mtume Muhammad, kitabu cha maisha ya Mtume Muhammad kimeandikwa na Sheikh Abdul wa Zanzibar, ambacho huyu alikuwa kadhi wa Zanzibar zamani wakati wa Mwalimu Nyerere. Ameandika kitabu kinaitwa Maisha ya Mtume Muhammad, ambacho kinatumiwa na ndugu zetu Waislamu. Kwenye ukurasa wake wa 31 ile aya ya pili kinasema hivi: majini ni viumbe wepesi wanaokaa angani, hawana viwiliwili, hivyo hawawezi kuonekana kwa macho, lakini wana uwezo wa kuvaa maumbo mbalimbali, ima umbo la kifuu cha nazi, ima umbo la inzi, ima umbo la nyoka, na wao na mashetani wana asili moja. Unaona, kitabu cha Kiislamu hicho kinakubali kwamba mashetani wapo, majini wapo na wanakaa angani. Na majini hawa wanaweza kutumwa ndani ya mtu wakageuka wakawa kansa, wakawa balaa, wakawa mikosi, lakini mtu mwenyewe hajui. Anaona tu, mbona na mikosi, mbona na balaa, mbona nakataliwa, mbona watu hawanipendi? Kumbe kuna mashetani yametumwa ndani yake kwa kusudi maalum. Unanisikia vizuri eh? Ukimtoa yule shetani, huyo mtu anakuwa sawa. Hebu tuangalie hiyo Marko sura ya 9 na mstari wa 17. Mark chapter 9 and verse 17. Mark chapter 9 and verse 17. Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. Hebu sema ana pepo bubu. Rudia tena. Ana nini? Ana nini? Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo gani? Pepo bubu. Hebu sema pepo bubu. Aha. Mtu anampeleka mwanaye kwa Pasta Gwajima. Anamwambia Pasta Gwajima, nimemleta binti yangu kwako, ana pepo bubu. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema he has a demon that causes muteness. I have brought thy son unto thee. He has a demon that causes muteness. Ana pepo, na hili pepo likimwingia mtu huwa linasababisha ububu. Ana jini, na hili jini likimwingia mtu linasababisha ukimwi. Ana jini, na hili jini likimwingia mtu linasababisha kansa. Ana jini, na hili jini anaweza kutumiwa likasababisha amchukie mume wake. Ana jini, na hili jini anaweza kutumiwa na wasiompenda likasababisha ajiue.
Ana jini, na hili jini unaweza kutumiwa na usiyempenda likakusababisha uwe unaharibu mimba. Ndiyo maana matatizo yana vyanzo vyake. Yesu akaitikiaje alipoambiwa hayo? Alipoambiwa nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. Ana pepo bubu. Yesu akaitikiaje? Mathayo sura ya 9 mstari wa 25. Tuone mwitikio wa Yesu. Tuone mwitikio wa Yesu. Mathayo sura ya 9 mstari wa 25. Yesu akasema, naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Yesu akasemaje? Hebu sema. Akasema, ewe pepo bubu na kiziwi. Unaona, Yesu akawa specific, akasema wewe ni pepo uletayo bubu na wewe ni pepo uletayo uziwi, mtoke mtu huyu. Unaona, Jesus was very specific. Wewe ni pepo uletaye ububu na wewe ni pepo uletaye uziwi, umtoke mtu huyu. Unaona, kumbe kuna majini yanaleta ububu, kuna majini yanaleta uziwi. Akamtoka mtu huyu. Unaona, kwa hiyo tunaanza kuona kumbe kabisa magonjwa ya kichawi yapo, balaa za kichawi zipo, mikosi ya kichawi ipo, matukio ya kichawi yapo. Unaliona tukio kwa juu linaonekana la kiuchumi, kumbe la kichawi. Unaliona tukio kwa juu linaonekana la ajali, kumbe la kichawi. Unaona tukio kwa juu linaonekana, lakini limeandaliwa kichawi. Kansa ya kichawi, magonjwa ya moyo ya kichawi, ndoto za kichawi, mauti ya kichawi. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo, mahala popote kwenye maisha yangu, matukio yote ya kichawi ninayakemea kwa jina la Yesu. Tupige hatua nyingine tena. Sehemu nyingine tena Yesu alikuwa akitoa pepo bubu. Luka sura ya 11 na mstari wa 14. Luka sura ya 11 na mstari wa 14. Luka sura ya 11 na mstari wa 14. Naye alikuwa akitoa pepo bubu. Ikawa pepo alipotolewa, yule bubu akanena, makutano wakastaajabu. Tusome wote kwa pamoja. Hebu sema, naye alikuwa akitoa pepo bubu. Ikawa pepo alipotolewa, yule bubu akanena, makutano wakastaajabu. Alikuwa akitoa nini? Pepo bubu. Na pepo alipotolewa, yule mtu akafanya nini? Akazungumza, watu wakashangaa. Unaona, tunaanza kuona kumbe pepo anatokana, kumbe jini anaweza akamwingia mtu. Akimwingia mtu, jini analeta ububu. Unashangaa tu, unataka kuongea huwezi kuongea. Jini ametumwa, akimwingia mtu analeta kansa, analeta magonjwa ya moyo, analeta kukataliwa, analeta mikosi, analeta kuharibu mimba. Sikiliza nikwambie jambo moja kubwa sana. Tusome Luka sura ya 13 kuanzia mstari wa 10, halafu nikwambie neno moja kubwa sana, halafu niingie kwenye mambo mengine. Luka sura ya 10. Luka sura ya 10. Tuanzie Luka sura ya 13, samahani. Luka sura ya 13. Luka sura ya 13 kuanzia mstari wa 10. Luka sura ya 13 kuanzia mstari wa 10. Hapa Yesu alikuwa kanisani. If it is today, Yesu alikuwa kanisani. Nisome kwa jina la Yesu. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Neno sinagogi limeandikwa msikiti wa Wayahudi. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18. Hebu sema pepo wa udhaifu. Muda wa miaka gani? 18. Rudia tena, pepo wa udhaifu. Muda wa miaka mingapi? 18. Rudia tena, pepo wa udhaifu muda wa miaka 18. Rudia tena, pepo wa udhaifu muda wa miaka 10. Rudia tena, mapepo wanaoleta udhaifu, na udhaifu huu kukiuingia unakaa kwako miaka 18. Umri wa mtu mzima.
Unaona sasa mapepo. Biblia ya Kiingereza inasema and there was a woman who had the demon of infirmity. Neno infirmity linatafasiriwa kama udhaifu. Unakuwa mdhaifu, hujui unaumwa kichwa au unaumwa mgongo au huoni vizuri, hujisikii vizuri. Mtu akikuuliza unaumwa wapi huwezi kuelezea. Yaani sijui lakini siko sawa. Yaani unavyoniona hivi siko sawa. Lakini unaumwa nini? Siwezi, ni kichwa sio kichwa, ni mgongo sio mgongo. Yaani najisikia tu vibaya, yani sina raha. Sina raha yani. Ni mapepo ya udhaifu. Amekonda. Unaona? Alikuwa amefanya hivyo kwa miaka 18 na alikuwa amekwenda kwenye sinagogi. Sinagogi maana yake ni kanisa leo. Kwa Waislamu ingeitwa ni msikiti. Kwa miaka hiyo yote anahudhuria kanisani, anakwenda anasikiliza. Kanisa, kwenda kanisani sio issue. Unakwenda wapi ndio cha maana sana. Unakumbuka vizuri kwenye Biblia, lazima ukutane na Yesu. Ukikutana na Yesu, na lazima ujue mtu mmoja kwenye Biblia huwa anamsema, anaitwa Zakayo. Zakayo alikuwa mtu mfupi wa kimo, mfupi sana. Ninaamini mimi ni mrefu kuliko Zakayo. Zakayo alikuwa mfupi sana. Sababu mimi nikipita kati ya watu, kama kuna mtu katikati huwa naona. Lakini Zakayo yeye haoni. Yesu yuko katikati, amezungukwa na watu. Zakayo yani anakuwa anachungulia, jamani nataka nimuone Yesu, hawezi. Watu warefu warefu wamemzunguka Zakayo, amemtafuta Yesu miaka. Mwishowe akaambiwa Bwana Yesu leo anakwenda posta. Anakwenda posta. Zakayo akajiuliza nitamuonaje? Zakayo akapiga mahesabu, Yesu atapita njia gani? Alipogundua kwenye akili yake atapita njia ile, akaenda kutafuta mti mkuyu, akapanda juu ya mkuyu ili amsubiri Yesu juu kabisa, amuone Yesu. Mikuyu ilikuwepo mingi, lakini ni mkuyu gani Yesu atapita chini yake? Hiyo ndiyo point. Mikuyu iko mingi kabisa yani, lakini kwa leo Yesu anapita kwenye mkuyu gani? Ndio ujanja. Ujanja ni kujua mkuyu ambao Yesu anapita. Ufufuo na uzima ni mkuyu ambao Yesu anapita. Ukiwa hapo uko salama kwa jina la Yesu. Akakaa kwenye mkuyu. Yesu akawa anakuja, Zakayo akasema tayari hesabu yangu imekubali. Yesu akamwambia Zakayo, shuka, maana leo yanipasa niende nyumbani mwako. Unaona? Kwa hiyo mwanamke huyu alikuwa anakaa kwenye sinagogi miaka mingi, lakini amepindana, hawezi kujinyoosha, amepinda. Biblia inasema amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Ule mstari wa 12, ule mstari wa 11, tazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na mashetani, majini wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Hebu sema amepindana. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Amepindana. Majini yanaweza kupinda. Majini yanaweza yakapindisha biashara. Yanaweza yakaingia kwa mtu yakaifanya biashara ipinde, uzazi upinde, maisha yapinde na yasiweze kunyooka kabisa. Yesu akaingia mahali pale. Biblia inasema Yesu akamshika mwanamke yule katika mgongo wake, akamwambia, mwanamke, umefunguliwa udhaifu wako. Yule jini akatoka, mwanamke akajinyosha, akaanza kutembea. Miaka 18. Watu walikuwa wanamjua anafahamika sana, ni yule mwanamke mwenye kibiongo, ni yule mwanamke wa Mwananyamala kwa Kopa ambaye ana nundu mgongoni. Wanasema ni yule baba wa Kigilagila Jetirumo ambaye huwa anatembea anavuta miguu. Wanajua ni yule kaka ambaye kichwa chake kimeenda upande, kumbe amepindishwa. Kuna watu ambao wanafikiri hali yao ndio iko hivyo, Mungu kataka. Yesu anaweza kukunyosha kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Mahala popote kwenye maisha yangu kama familia imepindishwa, na inyoosha kwa jina la Yesu. Sema na inyoosha kwa jina la Yesu. Na inyoosha kwa jina la Yesu. Yesu akamwambia yule mwanamke, umefungua udhaifu wako. Yule mwanamke akanyoka. Sasa hebu ona cha ajabu. Jambo hili la ajabu, mwanamke aliponyooka akawa mzima. Wale wale waliokuwemo kanisani siku hiyo wakaanza kulalamika, Mafarisayo. Unaona mstari wa 19. Kumbuka huyu mwanamke alikuwepo ndani ya sinagogi.
Mstari wa 16, wa 15, 14 nasema basi mkuu wa sinagogi akakasirika. He, umekasirika? Mtu ameingia kwenye kanisa lako, yani kanisa lile yeye ndio mkuu wa hiyo sinagogi, kuna watu wamepinda mgongo, Yesu amefanya pepo mchafu toka. Halafu mkuu wa sinagogi kanuna, amekasirika, amemkasirikia Yesu. Yaani wengine wanapona, alafu mtu yuko ndani, yeye ni Mkristo, ananuna, amekasirika. Yesu ni kiboko, nikomesha. Angekuwa sabuni nikomesha. Sasa Yesu akasema mstari wa 14, basi mkuu wa sinagogi akakasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Kumbe siku ya Sabato ni ya kufanyaje? Ni ya kupindisha watu. Akajibu huyo mkuu wa sinagogi akajibu akawaambia makutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe siku hizo, wala sio siku ya Sabato, katika siku ya Sabato. Ule mstari wa 15, lakini Bwana akamjibu akasema, Yesu akatoa kombola hapo live kwa mkuu wa sinagogi, askofu mkuu. Yesu akatoa kombola akamwambia, enyi wanafiki. La! Yaani mkuu wa sinagogi akamwambia, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda yake siku ya Sabato na kumpeleka ili aende zizini? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amemfunga miaka 18 haikumpasa afunguliwe hata siku ya Sabato? Hebu sema shetani anafunga. Rudia tena, shetani anafunga. Unaona, mapepo pia yanaweza yakafunga. Shaitani. Nikakwambia kwenye Qur'an tukufu ile sura ya 72 mashaitani wana uwezo wa kufunga. Tunaweza kuona kumbe kuna mtu amefungwa kichawi, amefungwa kabisa. Mtu anaweza kufungwa asizae kichawi. Mtu anaweza asifungwa asifanye biashara kichawi. Ndio maana unaweza kujiuliza hivi, mnafanya biashara ile ile, kazi ile ile, mwingine anapanikiwa, wewe unashuka chini. Kuna mtu anaweza kufunga kichawi. Yesu anasema huyu binti wa Ibrahimu ambaye Ibilisi amemfunga. Hebu sema Ibilisi amemfunga. Rudia tena, Ibilisi amemfunga. Rudia, Ibilisi amemfunga. Hebu msemeshe jirani yako, mwambie, je, una biashara iliyofungwa? Una ndoa iliyofungwa? Una kazi iliyofungwa? Una biashara iliyofungwa? Je, unafanya kazi sana kwenye shirika lako lakini upati promotion? Je, unafanya kazi sana ofisini mwako, unatumwa kila mahali lakini uko pale pale? Je, unasoma sana lakini darasani ni wa mwisho? Je, umemaliza form 4 na ukapata division 0 pamoja na kujitahidi kote kule? Hebu jaribu kujiuliza, maana yake umefungwa. Na kunywa maji tu. Maana kuna wengine kuna vitu wanakunywa pale ni maji. Ni maji tu. Kwa hiyo mashetani wanaweza kufunga. Hebu nisikie useme mashetani wanaweza kufunga. Rudia tena. Ehe. Majini, sema majini wanaweza kufunga. Majoka wanaweza kufunga. Mizimu inaweza kufunga. Kwa hiyo mtu wa namna anakuwa amefungwa kichawi. Sikiliza vizuri. Nataka kumaliza sasa alafu tumalizie na biashara. Kwamba anakuwepo mtu ambaye hakupendi. Yeye mtu ambaye hakupendi, yeye mwenyewe anaweza kuwa ni mshirikina au sio mshirikina. Lakini kwa sababu fulani fulani hakupendi. Huwezi kupendwa na watu wote kwenye maisha. Unapopiga vitu mahali, kuna wakati unapiga ukiwa unaharibu kazi za shetani, una destroy interest za watu. Unakumbuka vizuri kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, Mtume Paulo akatoa vibwengo wa Filipi akawekwa ndani. Kwa hiyo unapopiga kazi ya Mungu kuna watu wanaotumia ushirikina unawatandika. Mimi huwa nasema mtu anayetumia ushirikina namtandika tu, hata kama aliye namtandika sawa sawa bila kujali sura lake, umbo yake, anapigwa kwa sababu ndiyo kazi ya Yesu mwenyewe. Sasa mashetani wanaweza kufunga. Nisikilize vizuri sasa. Mashetani wanafungaje? Anakuweko mtu ambaye hakupendi au anakuogopa.
Kuna wakati mwingine kuna watu wanaweza kuona future ya mtu. Kuna mtu hata sasa hivi nikimuona unaweza kugundua huyu mtu ataenda mbali sana kuliko alivyo kabisa. Kuna mtu ukimuona unajua huyu ataenda mbali sana. Ukimwona tu unajua, ukimsikiza maneno yake anavyozungumza unaona huyo mtu ataenda mbali. Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho wa kichawi wanaweza kukuona utakakoishia na wanaoga kwa sababu wanajua utachukua nafasi zao. Sasa mtu wa namna hiyo kama ni mshirikina mwenyewe, basi anakwenda kwenye viwanja vya wachawi. Kwenye viwanja vya wachawi wakati wa usiku anayaita mashetani, alafu mashetani anayatuma. Anayambia nendeni mkaingie kwa Esther. Mkiingia kwa Esther mumfunge asiolewe. Mashetani haya yanakuja kuingia kwako bila wewe kujua, yanakufunga usiolewe, lakini wewe huwezi kujua. Matokeo yake unakuwa tu ukichumbiwa, kuna kitu kinatokea hapo, uchumba unavunjika. Unachumbia na mwingine, kuna kitu kinatokea, uchumba unavunjika. Unajitahidi, safarini nimepata kaka mzuri, yuko serious, ni mtunze, hata kama ukimtunzaje uchumba unavunjika. Kwa sababu kuna mtu ameyatuma mashetani, yameelekezwa fungeni ndoa yake asiolewe. Huyo mtu sasa anakuwa amefungwa kichawi.
Mungu ametupa sisi uwezo wa kutenda. Ukitenda wewe Mungu anatenda, ukisema wewe Mungu amesema, ukikemea Mungu amekemea, ukisukuma mtu Mungu amesukuma. Usiseme hata siku moja namwachia Bwana, achii Bwana. Tunamwachia Bwana kivipi? Bwana ametupa mamlaka yote ya kutenda kazi. Ukisema wewe na kusukuma kwenye ulimwengu wa roho, tayari unaona mtu anatembea kama mlevi. Ah, unajua mimi Bwana namwachia Bwana tu. Ah, tamka neno. Tamka neno useme katika jina la Yesu, ninaagiza kundi la malaika waletao mabaya wakufuate, wakuangushe chini mpaka uteremke kwa jina la Yesu. Tamka neno. Tamka neno. Tamka neno, mwenye haki atastawi kama mtende wa Lebanoni, lakini wabaya watakimbizwa na malaika wakipitia njia ya utelezi, watadondoka wasipate mtu wa kuinua. Mwambie mtu udondoke na usipate mtu wa kuinua katika jina la Yesu. Usiseme namwachia Bwana. Wewe ndio Mungu duniani. Wewe ndio tawi la ufalme usioharibika hapa duniani. Ukisema wewe amesema Yehova. Ukiamua wewe ameamua Yehova. Ukipiga wewe amepiga Yehova. Anasikia watu wa na uzima eh? Wapigwe! Ukipiga wewe amepiga Yehova. Ukifyeka wewe amefyeka Mungu. Uking'oa wewe ameng'oa Mungu. Ukikanyaga wewe amekanyaga Mungu. Ukitafuna wewe ametafuna Mungu. Ukifyeka, uking'oa, ukiteketeza ameteketeza Mungu. Mwambie jirani yako ukome kusema namwachia Mungu. Umelogwa mpaka ulimi unatetemeka. Halafu unasema mimi tu kwa kweli namwachia Mungu. Hakuna, mimi simwachii Mungu. Nimwachie Mungu kwa nini? Kwa hiyo unakuta mwingine amefungwa akili. Kwa sababu kwa asili Mungu amempa akili ya ubunifu, kubuni miradi, kubuni biashara, kubuni kazi. Wanakufunga. Kwa hiyo mashetani yanatumwa, yanaingia ndani ya mtu, yanafunga ama tumbo, yanafunga ama ndoa, yanafunga ama biashara, yanafunga ama kazi, yanafunga ama ajira, yanaleta ugonjwa ama udhaifu kwenye mwili bila wewe kujua. Lakini watu waliotuma wapo, watu waliokutumia wapo. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo ninawafuata wale waliotuma balaa, mikosi, laana, waliofunga mikono yangu, waliofunga moyo wangu, waliofunga akili yangu, waliofunga miguu yangu, waliofunga tumbo la uzazi, waliofunga watoto, waliofunga elimu, na washambulia kwa jina la Yesu. Waliofunga mikono yangu, waliofunga watoto wangu, waliofunga masikio yangu, waliofunga, na washambulia kwa jina la Yesu. Sema amen.
Wote pigeni makofi. Mungu wetu habadiliki, habadiliki, habadiliki. Mungu wetu habadiliki milele hata milele. Haleluya, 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 oh haleluya, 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 haleluya. Yesu Kristo habadiliki. Yesu Kristo habadiliki, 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 habadiliki. Yesu Kristo habadiliki milele hata milele.